Kwa njia ya unabii. Baba, katika jina la Yesu, bado tuko mbele zako tukihitaji kujifunza kutoka kwako. Karibu tena Roho Mtakatifu, utufundishe. Sema nasi na utumishi wako tunasikia. Mpe kila mmoja wetu moyo wa ufahamu, moyo kuyahifadhi ndani ya moyo na kuyatendea kazi haya pia. Tupe kutembea kwayo. Asante Mungu mwenye nguvu kwa sababu unasema nasi sasa kupitia kinywa cha mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki sana. Na somo letu sasa lina kichwa kanuni ya kufanikiwa. Kanuni ya kufanikiwa. Katika kipindi hiki nataka nikushirikishe kanuni mojawapo muhimu ya kufanikiwa, hususani kufanikiwa katika mambo ya kifedha, kiuchumi na maisha haya kwa ujumla. Kaka zangu, dada zangu, Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Tunaposema kanuni ni sheria zilizowekwa zinazotawala jambo fulani. Kanuni za kimungu maanake ni sheria au taratibu ambazo Mungu ameziweka ili ziongoze jambo fulani au zitawale jambo fulani. Sasa kanuni, principles, kwa kawaida huwa hazibadiliki, ila sheria zinaweza kubadilika. Na ukisikia kanuni ni jambo ambalo lipo wakati wote dunia inapodumu. Na kuna kanuni moja Mungu kasema, maadamu nchi idumupo, majira kupanda na kuvuna, mchana na usiku havitakoma. Maanake dunia kadri inavyoendelea kuwepo, tutashuhudia mchana utakapo na usiku na majira mbalimbali. Amen. Katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 8, kanuni hii pia ni kanuni inaeleza kwamba chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama mtu atapanda mchicha hawezi kuvuna maharage. Kama atapanda maharage hawezi kuvuna mahindi. Hii ni kanuni. Sasa kwa Mungu kuna kanuni. Ndio maana katika Isaya sura 28 mstari wa 10 alafu 13 anasema ni kanuni juu ya kanuni. Kanuni juu ya kanuni. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Amen. Sasa katika kipindi hiki kwa kifupi nataka nikushirikishe kanuni mojawapo ya kufanikiwa. Kaka zangu, dada zangu, hatuna budi kufahamu mambo mengi ya Mungu aliyoweka mbele yetu ni kuchagua. Kwanza ni kuchagua. Na hata katika kanuni zake ni kuchagua. Utaweza kuona kwa mfano katika Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wa 15 alafu 19, Mungu anaweka mambo mawili mbele yetu. Alafu mtu anaweza akachagua. Anachagua ni mtu mwenyewe. Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wa 15 alafu 19, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema. Uzima na mema ni upande mmoja, alafu na mauti na mabaya. Mauti na mabaya upande mwingine. Kwa hivyo Mungu mbele yetu kuna mambo yote mawili. Kuna uzima na mema upande mmoja, alafu kuna mauti na mabaya upande mwingine. Yote yanakuwa yako mbele yetu. Yote yanakuwa mbele yetu. Mstari wa 19 hapo tena Biblia inasema. Biblia inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Upande mmoja kuna uzima, upande mmoja kuna mauti. Baraka na laana. Upande mmoja kuna baraka, upande mmoja kuna laana. Yote yako mbele yetu. Alafu anakushauri anasema, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Amen. Mpenda Bwana Mungu wako ndio kanuni ya uzima, kutii amri zake, kutembea katika mapenzi yake, hiyo ndio uzima wetu. Amen. Amen. Mungu alivyomuumba mwanadamu, ndani yake aliweka hiari, ile self willing, hiari ya kuchagua. Hata katika bustani ya Eden ambapo dhambi ilikuwa haijaingia, Kabisa. Bado Adamu na Hawa wazazi wetu wa kwanza walikuwa na hiari ya kuchagua. Ndiyo maana katika bustani ya Edeni kulikuwa kuna mti wa uzima, matunda ya mti wa uzima, lakini pia kulikuwa na mti wa mauti, yani mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambao ni mti wa mauti. Alafu Bwana Mungu kama kawaida yake huwa anatoa tahadhari, anasema matunda ya mti wote mingine unaweza ukala pamoja na matunda ya mti wa uzima, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile, una mauti ndani yake. Maana siku utakapokula matunda mti huu utakufa hakika. Sasa mtu mwingine anaweza kuhoji, kwa nini Mungu aliuweka pale? Si angeutoa tu? Kwa sababu Mungu anataka mwanadamu achague. Mungu hajatuondolea hiari ya kuchagua. Wakati wote Mungu anataka tuchague. Hata anapotufundisha amri na sheria zake na hukumu zake, mapenzi yake, huwa hatulazimishi. Huwa anatueleza hivi ndivyo ninavyopenda, hivi ndivyo ninavyotaka, hivi ninavyotaka, alafu sisi tuchague kwamba je, tutamfuata yeye au hatutaki kumfuata. Kwa Mungu huwa halazimishi. Chagueni vileo mtakayemtumikia. Hata Elia akasema mtasitasita katika njia mbili hata lini? Kama Bwana ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Lakini kama Baali ndiye Mungu, mna uhakika, mnaweka kweli, mfuateni yeye. Watu wale wakawa hawana la kujibu, kwa sababu ibada za miungu Baali zilikuwa zimesambaa kipindi kile cha Ahabu na mkewe Yezebeli. Karibu watu wote walikuwa wanafanya ibada kwa Mungu Baali. Na Elia mtumishi wa Mungu anasema chagueni, mbona mna sita sita? Mbona mna sita? Mungu akusema mnifuate mimi lazima? Hapana. Kwa sababu Mungu ndani ya mioyo yetu ameweka hiari. Amen. Sasa katika uzima milele kuna hiari. Na kuna hiari. Na anatuwekea hiari, ametuma mwanawe pekee Yesu Kristo ili tupate uzima milele, tumfuate Yesu, tutii mapenzi yake, tufuate sheria zake, tumpende yeye. Kuna hiari. Alazimishi. Kama tumtaki basi alazimishi. Lakini mwishoni kuna hukumu. Mwishoni mshahara wa dhambi ni mauti. Mwishoni asimwamini mwana, ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kuna siku ya hukumu, kuna siku ya kiyama. Kwa hiyo anatutahadharisha, usipofanya hivi lakini hatimaye utakutana na hiki. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu jinsi alivyo ni Mungu mwema, alafu anatuachia, wala hana vitisho. Na kama angetaka watu wote wamfuate, dakika moja tu angefungua kuzimu, angesema watu wote mnaona kule, yote asiyenifuata anatupwa kule mara moja. Watu wote wangemkimbilia Kristo, lakini si kwa sababu wanampenda, kwa sababu wanamuogopa. Wanaogopa hukumu, na Mungu hataki tumfuate kwa sababu tunamuogopa. Anataka tumfuate kwa sababu tunampenda katika jina la Yesu. Amen. Ndiyo, kwa sababu tunampenda. Yeye aliye na amri zangu, mkinipenda mtashika amri zangu. Mkinipenda mtashika amri. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye. Anasema na hii huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amen. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwashirikishe kanuni fulani ya kufanikiwa, lakini nako bado kuna kuchagua. Amen. Na kanuni hii ya kufanikiwa kifedha, kiuchumi, kimafanikio ni utoaji. Kwanza inaanzia na ulipaji wa zaka au utoaji wa zaka, fungu la 10 la mapato yetu. Amen. Kaka zangu, dada zangu, utoaji ndio msingi mkubwa wa kufanikiwa, ndio kanuni inayodumu maadamu nchi idumupo. Tukitaka kufanikiwa, kanuni Mungu aliiweka katika mpango wake, tunaanza na kulipa zaka. Amen. Na kuelekeza hii kwamba ni kanuni, sikuelekeze kama ni sheria, kwa sababu sheria huna budi kufanya, taka usitake. Na nimekuelekeza katika Agano Jipya hizi zinaitwa sheria za kifalme. Mfalme huwa analazimisha kufanya. Sisi tumefanyika wafalme, kuhani wa kifalme, na tunamiliki juu ya nchi. Mfalme anafanya kwa kupenda. Amen. Hizi ndizo sheria za uhuru. Amen. Tumoja pendo wangu.
Ndio tofauti ndogo iliyopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Na Agano Jipya tunatenda kwa sababu tunatii kwa sababu tunampenda Bwana. Amen. Lakini Agano la Kale lazima ufanye. Lazima ufanye. Tena unafanya kwa maguvu yako mwenyewe. Hakuna neema yoyote. Lazima ufanye. Sasa sifundishi sheria ya kulipa zaka tafadhali, lakini nafundisha kanuni ya kufanikiwa katika ulipaji wa zaka na utoaji kwa ujumla katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa iko hivi, ulipaji wa zaka, fungu la 10 la mapato yetu, unamfanya Mungu awe mbia wetu, partner. Ndio siri ya kwanza iliyofichika. Yaani katika jambo lile sisi na Mungu tunakuwa partner. Jambo lile tunalolifanya, kazi zetu, biashara yetu, maisha yetu, familia zetu, ina maana tunakuwa partner na Mungu. Yaani Mungu na sisi vyote vile vinakuwa vyetu wote. Amen. Mkulima, mfanyabiashara, mjasiriamali, mfugaji na kadhalika, anapolipa zaka maana yake anamkaribisha Mungu, anamwambia uwe partner nami, uwe mbia nami, tuwe pamoja katika jambo hili. Ndiyo maana yake. Amen. Sasa katika kugawana ile faida, wabia wanagawana faida na faida inayopatikana wanagawana. Sasa katika kugawana faida, ingawa ni yetu yote, Mungu ameamua kwamba sisi tuchukue 90% alafu yeye achukue 10% tu. Amen. Yaani ni ajabu sana. Yeye ndiye anafanikisha, anafanya yote, lakini yeye anasema nipe tu 10% alafu 90% ya kwako. Ila ukiongeza ile ndio inaitwa sadaka. Lakini ukilipa ile 1 ya 10 inaitwa zaka. Zaka maana yake fungu la 10 au 1 ya 10 ya yale mapato, ya yale tunayoyapata. Amen. Na ndio maana utaweza kuona katika Agano Jipya Bwana Yesu akifundisha zaka asemi kutoa, anasema kulipa. Kulipa maana yake unampa mwenye nayo. Katika Mathayo 23 mstari wa 23 Bwana Yesu akafundisha hivi. Mathayo, angalia 23 mstari wa 23. Mathayo 23 mstari wa 23, maandiko yanasema hivi. Biblia inasema hivi. Mathayo 23:23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira. Hawa anatumia neno mnalipa. Mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya. Tuseme sasa, hayo imewapasa kuyafanya,
Hayo imewapasa kuyafanya,
wala yale mengine msiyaache.
wala yale mengine msiyaache.
Alafu mstari unaofuata anasema viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Shida ya Mafarisayo Wayahudi, kaka zangu dada zangu, ni watu waliofanikiwa sana katika dunia hii mpaka leo. Wale huambii kitu katika kulipa zaka popote walipo duniani, na wakishalipa zaka alafu wanatoa fungu lingine, wanalitoa kwa serikali zao, kwa serikali yao, kwamba iendeshe mambo ya kijeshi, mambo ya uchumi na nini, kwa sababu wao walipitia mazingira magumu sana kama tunavyofahamu. Kwa hiyo wanaipenda sana nchi yao. Kwa hiyo licha ya kulipa zaka, lakini pia wanatoa tena. Matajiri wakubwa duniani wanaotawala uchumi wa dunia ni Wayahudi. Na nitakueleza zaka inavyofanya kazi. Ni kwa namna ya ajabu sana. Sasa hawa Mafarisayo walikuwa wanalipa zaka, wako makini sana kulipa zaka za mnanaa, bizari na jila, yaani ni kama vile mchicha, figili, zile mboga mboga zile Chinese. Walikuwa makini katika kila majani 10 wanachukua jani moja wanaweka pembeni, wanasema ni ya Bwana, hii ni ya Bwana.
Walikuwa wanafanya vyema, lakini walikuwa na tatizo. Walikuwa wameacha mambo makuu ya sheria. Ni kweli katika Biblia, katika mpango wa Mungu kuna mambo makuu ya sheria na kuna mambo madogo. Amen. Na mambo makuu ya sheria yanatajwa hapa, ambayo si kwamba tunajifunza leo, lakini nataja kwamba ni adili na nini? Rehema na imani. Sasa neno adili lile Kiingereza pale inatumika justice, haki, matendo ya haki, haki. Na sasa wale walikuwa mbali, wasema kitani nzuri safi. Malaika wanasema kwamba tushangilie, maana bibi harusi amekuja, amepewa kuvaa kitani nzuri safi. Kitani nzuri safi ndiyo matendo ya haki ya watakatifu. Ule utakatifu, uchaji na kadhalika, wakawa wameweka pembeni. Mambo ya rehema wameweka pembeni, mambo ya imani kama wameweka pembeni. Na sasa Mungu wanahukumiwa katika jambo lile, lakini anaambia haya myafanye kama mnataka kumpendeza Mungu. Haya kwanza myafanye, lakini si kwamba yale mengine myaache. Yale mengine endeleeni nayo, mnafanya vema, lakini kwanza tangulizeni holiness, tangulizeni utakatifu, tangulizeni kumcha Mungu. Amen. Tuko upande wangu. Lakini andiko hili kwa wengine wasiofahamu wanalitumia kwamba hakuna zaka katika Agano la Jipya. Hapana. Hapa maana yake Bwana amekazia kwamba ipo. Amen. Tuko upande wangu. Sasa zaka kwa wale wasiofahamu ni 1 ya 10. Hebu tuangalie haraka haraka alafu tutaendelea. Angalia Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari ule wa 22. Kumbukumbu la Torati sura 14 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Zaka jina lingine inaitwa nini? Fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Hii ni zaka ya mazao. Hapa inaitwaje? Maongeo ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa walipe zaka hata ya mazao yale wanayoyalima. Lakini haikuwa tu zaka ya mazao, hata zaka ya wanyama. Mambo ya Walawi, angalia tena, ni sehemu ya 10, 1 ya 10. Angalia Mambo ya Walawi sura 27 mstari wa 30 alafu 32. Mambo ya Walawi sura ile ya 27 mstari ule wa 30 alafu 32, Biblia inasema hivi: tena zaka yote ya nchi, hapa inazungumzia mazao, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Amen. 32, tena zaka yote ya ng'ombe na ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Kwa hiyo zaka ni sehemu ya 10. Amen. Kila mmoja upande wangu. Sasa tunapolipa zaka kama watoto wa Mungu, tumeingia katika mpango wa Mungu wa kubarikiwa. Amen. Na Mungu sasa anakuwa partner. Nini hutokea? Sasa hebu tuangalie maandiko yale katika kitabu cha Malaki, alafu tuone kanuni ndio ile ile. Malaki sura ya 3, tuanze mstari wa 7 alafu wa 12. Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7 alafu ule wa 12. Biblia inasema hivi, Malaki 3:7 mpaka 12. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala mkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mbona Mungu amemtuma mtumishi wake Malaki kwa wana wa Israeli, alafu anawaonya, anasema tokea siku za baba zenu, hawa ni wana wa uhamisho, wamerudi, waendelee na maisha yao na nini, kuna jambo wamelisahau, kuna jambo wameliacha. Na anawaambia mmegeuka, sasa nirudieni mimi. Sasa wanashangaa, turudi kwa namna gani? Hawajui. Na mtumishi wa Mungu anazidi kuwafunulia.
Sasa Mungu anasema kupitia mtumishi wake Malaki, anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Amen. Sasa nimesema hivi, zaka ni kulipa, yaani tunampa mwenye nayo. Sasa tunapokuwa partner, watoto wa Mungu tumeingia katika mpango wa Mungu wa kubarikiwa. Sasa tuko partner, ana asilimia fulani, ana asilimia fulani, tunafanya ile kazi. Alafu yeye mwenye nguvu zaidi anasema katika share hii ya kwangu mimi ni 10%. Sawa sawa, kwa 90%. Mkataba unakaa hivyo. Alafu tusipompa ile 10% ambayo ni haki yake, kwa sababu tuko partner, ndio maana inahesabika kuwa nini? Ni wizi. Kwa sababu ile ni haki yake. Ndio maana Bwana Yesu akasema mnalipa. Agano la Kale anasema kutoa. Bwana Yesu amenyosha maelezo zaidi kwamba tunalipa, yani tunampa mwenye nayo mali yake, haki yake. Amen. Tuko pamoja ndugu zangu? Ndiyo. Sasa kwa hiyo tukimpa mwenye nayo, ndipo sasa upatna ule unapokuwa umekorea. Yeye anafanya sehemu yake katika ile partner, katika ile shughuli, katika lile jambo, na sisi tunafanya sehemu yetu ambayo ni ndogo, alafu mambo yanakwenda. Kwa sababu mwenye nguvu anakuwa ameingilia kati. Ehe. Je, mstari wa ngapi sasa hapo? Wa 9. Mstari wa 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Kama nimesema kwamba katika Agano Jipya sitaki kukaza maneno makali. Amen. Na kwa sababu ni sheria za kifalme, sisi tumefanyika wafalme. Amen. Lakini ni kweli laana inakuwepo. Laana inakuwepo. Tuko pamoja upande wangu. Sikiliza nikueleze. Laana watu wengi hawajui, laana huwa haitoki kwa shetani kiukweli. Na laana zipo kwenye maandiko, ziko kwenye Biblia. Ila anachofanya shetani ni kumsukumizia mtu kwenye laana. Yaani laana ilivyo ni kama bwawa hivi, bwawa fulani kama la maji na kadhalika. Laana ziko humu kwenye Biblia. Kumbukumbu la Torati sura 28 zimetajwa baraka na laana. Na katika Biblia imetajwa baraka na laana. Kwa sababu kwa mfano amdharau babaye na mamaye, anasema ndio amelaaniwa, lazima tuseme amina. Ampigaye babaye na mamaye. Sasa ina maana sio kama shetani ndio amesababisha ile jambo, ile laana. Iko Mungu mwenyewe kaandika. Ila shetani anachofanya anamsababishia mtu afanye vile ili angukie kwenye laana. Amen. Laana zote katika maandiko zipo kwenye maandiko, kwa sababu laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Lazima kuwa na sababu fulani. Kwa hiyo shetani ndio anasababisha ile sababu ili mtu yule amlengeshe, amtupe mle kwenye laana, mtu yule alaanike. Tunaelewa upande wangu? Kwa hiyo hata kuto kulipa zaka, shetani hawezi kuzuia mafanikio, ila anachofanya sasa ni kama anamwambia mtu mawazo, anamshawishi na nini ili asilipe zaka, atumbukie mle mle kwenye laana ile ya kumuibia Mungu. Unaona? Ndio tena anafanya ibilisi na mashetani yake. Kwa hiyo anamsukumizia mtu. Kwa hiyo mtu yule bila kujua anakuwa ametumbukia mle, lakini kwa sababu amempa ibilisi nafasi. Lakini akimkatalia, laana ile haiwezi kumpiga, haiwezi kuipata. Amen. Tumoja ndugu zangu. Sasa Biblia inaendelea kusema, angalia, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Yaani kilicho haki yake atumpi, kwa inahesabika kuwa ni wizi. Sasa laana yoyote, wapendwa, inafanya mtu asiingie mbinguni. Kwa sababu Biblia inasema hapa atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kwa hiyo, mbuzi mkono kulia, mkono kushoto, samahani, kondoo mkono kulia. Sasa wale mkono kushoto atamwambia, ondokeni kwangu mliofanya nini? Mliolaaniwa. Laana zote watu waliolaaniwa wanatupa kwenye moto wa milele, mwende katika moto wa milele aliwekea Ibilisi na malaika zake. Hiyo sasa ni Mathayo 25:41. Kwa hiyo laana ile inafanya mtu aingie kwenye kifungo. Laana ile inafanya mtu aingie kwenye matatizo. Laana ile inampa ibilisi walali wa kumwadhibu mtu yule na kumtesa na kumfunga na kumwalikia na kumletea kila jambo baya. Amen. Katika somo lilotangulia Kuna kipengele kile tumesema cha dhambi. Ibilisi hawezi kutenda jambo bila mlango wa dhambi. Nguvu ya dhambi ni mauti. Mauti maana yake uharibifu wa kila namna. Kama hakuna dhambi, Ibilisi ni vigumu kutenda kazi. Ili Ibilisi atende kazi lazima kuwe na mlango wa dhambi. Dhambi ilipoingia ulimwenguni ndipo shetani akapata nafasi ya kuingia ulimwenguni pia. Alipomtegea dhambi wetu mpendwa Adamu, mama yetu, ndio yeye akaingia. Unaona? Kuna siku moja wakati napita nikaona guta moja limeandikwa guta, haya maguta haya kuendesha, limeandikwa pale chini kwenye bamba, anasema ukitaka kuondoa kufukuza nzi, ondoa kilichooza. Niliposema sasa nikaona ile andiko, nikaona ukitaka kufukuza nzi ondoa kilichooza. Nzi ni pepo wachafu, ni watu wachafu, ni pepo wachafu, mashetani manini. Ukitaka kuondoa wewe ondoa tu kinyesi. Wakina mama wanajua. Ukiona nzi wanamng'onga mtoto, wanamfuata, wanamfuata, mama wala andike na nzi, wanamuosha vizuri mtoto yule, wanatoa zamani ilikuwa nepe na nini, wanamsafisha na mpaka pale nzi hata hawana habari, hawamfuati tena. Lakini ukianza kuchukua mtoto unafukuza nzi, unafukuza nzi, nzi bado wataendelea kufuata, maana kuna kitu chao wanakifuata pale. Kwa hiyo safisha, ndio maana tunasafisha dhambi ili mashetani asipate nafasi dhidi yetu. Amen. Yaani mashetani atamfuatilia mtu kwa sababu dhambi inampa shetani uhalali. Inampa uhalali wa kumfuata mtu, hii ni wa kwangu, inampa uhalali kwa sababu kuna kitu pale amekifuata. Kwa hiyo ndio maana vitu hivi vinashirikiana, yaani kama vinatenda kazi kwa pamoja. Amen. Laana, mtu akishatumbukia kwenye laana, ibilisi huyu hapa. Ibilisi huyu hapa. Yaani ibilisi utabanana naye sana kwa sababu kuna kitu pale. Kwa hiyo dhambi, laana ndio vile vile. Amen. Sasa ndio maana sasa hapa laana ilivyotamkwa, uharibifu, umasikini, kupigwa, majanga na kila kitu, ibilisi amepata nafasi kwa sababu kulikuwa na laana pale. Kwa hiyo tukitaka sasa kumshinda ibilisi, tupa laana pembeni, ibilisi ana nafasi, tunapenya katika mafanikio katika jina la Yesu. Amen. Ndiyo. Tuendelee. Alafu anasema mstari wa 10. Taifa lolote lilikuwa lina matatizo. Alafu anasemaje? Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi. Katika Biblia nzima Mungu anakataa tusimjaribu. Sema usimjaribu Bwana Mungu wako. Amen. Lakini kuna mahali pamoja tu katika Biblia Mungu ameruhusu tumjaribu, ni katika eneo la utoaji. Haleluya. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Ameruhusu, amekubali kwamba katika eneo hili sasa mnijaribu, alafu tuone, alafu tuone. Anasemaje? Mkanijaribu kwa njia hiyo. Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani ili kama chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni, kuna koma hapo, na kuwamwagieni baraka, kuna koma hapo, hata isipo nafasi ya kutosha au la. Haleluya. Sasa angalia upatna unaofanyika kati yetu na Mungu. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Amen. Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautakurudisha matunda yake kabla wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana majeshi. Amen. Mungu si mtu ataseme uongo. Na katika Tito pale inasema kwamba Mungu asiweza kusema uongo. Anaweza mambo yote, ila kusema uongo ndo hawezi. Neno hili ni kweli, ndugu zangu wapendwa. Amen. Zaka kwa kuanzia inafanya agano kati yetu na Mungu, agano la kufanikiwa. Amen. Kimoja pendo wangu, hebu nikueleze kitu. Utoaji sadaka, sadaka huwa inanena. Sadaka Bwana Yesu inanena, imenena, tunafahamu inatunenea mema, na sadaka na damu ya Abeli kanena, lakini sadaka kama sadaka huwa inanena. Wachawi wanapotaka kumloga mtu huwa wanafanyaga na sadaka fulani, na Sadaka ile wanaimbelezea, wanainuiza yani kwa lugha nzuri. Alafu sadaka ile wachawi na watoto wa ibilisi ambao na roho ile ile mbaya. Kwa hiyo anaweza kusema yule analinga sana katika vikao vyao, analinga sana, anasema eti hivi na hivi. Sasa nataka yule asizae watoto, wanataka yule asifanikiwe, nataka ili wamloge mtu aharibikiwe, wanatoa sadaka alafu wanainenea mema. Kwa hiyo ile sadaka kama ni damu na kadhalika, alafu ile sadaka inapokuwa inakwenda inanena, inamnenea mabaya yule mtu, asifanikiwe, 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 huyu aumwe, aumwe, huyu apoze, huyu afanye. Sadaka ile inanena, sadaka upande wa shetani. Kuna kitu ambacho kinafunga sana, kinatufunga sana Waafrika na tunapotaka kupambana nacho, roho za mizimu, miungu, matambiko. Na unajua matambiko yale yalivyoingia ni ibada za miungu. Yule ni shetani, mizimu ni miungu, mashetani wale wale, mashetani waasi. Na wenyewe walikuwa wanataka ibada kwa mashetani wafunge wanadamu. Kwa hiyo kwa werevu sana waliingia, alafu nasema hii mizimu ya mababu. Mababu wako pale, yani ni mashetani. Na mashetani yeye anakuja tu kwa werevu. Baada ya kufa ni hukumu, mababu walishaondokaga. Na sasa nyakati zile Ukristo ulikuwa hamna na kadhalika. Sasa babu fulani, mkuu wa familia, baba, anataka himaya yake ilindwe, watoto wake, mashamba yake, mifugo yake na kadhalika. Kwa hiyo anakwenda kwa shawia mmoja, mchawi mmoja, mtumishi wa shetani. Alafu anafanya mkataba na shetani wa kulindwa. Yeye na familia yake, atakayenigusa mimi afe mwenyewe, atakayegusa mifugo yangu, mashamba yangu afe mwenyewe, na kadhalika na kadhalika. Sasa ule mkataba wale wanakubali, wanasema tutakulinda, alafu wewe utakuwa unatufanyia hivi na hivi na hivi. Ule ni mkataba, ni maagano. Sasa huyu babu, huyu mzee sasa, baba huyu, kwa sababu agano anafanya baba, anafanya babu mkuu wa familia, mkuu wa kaya. Sasa anavyofanya, anafanya na kizazi chake. Kwa hiyo watoto wake na wenyewe bila kujua watoto wake na wenyewe wameingia. Kwa hiyo watoto nao kizao watoto na watoto, maana inakuwa ukoo. Wanasema hii ni mizimu ya watu fulani, ya kabila fulani au ya ukoo fulani. Kule kwetu Njombe kuna mambo haya sana sana sana. Na kiingia kule Njombe, kiingia kwa Makete, yani ndio zaidi. Sasa ile miungu inatolewa sadaka kila mwaka. Zamani ilikuwa inatolewa sadaka, inatolewa sadaka mfululizo, wanasema mlima huu au kichaka hiki au mti ule pale na kadhalika. Mpaka leo inaendelea. Ikifika mwisho wa mwaka unaona magari, watu wanakwenda kule, sio kama wanakwenda kutembea, wanakwenda kuiji, wanakwenda kufanya ibada, ibada za miungu. Pale wanakwenda kuabudu mashetani, maana ile miungu ni furushi kubwa. Wale wanataka ibada, wale wanataka sadaka, na wale wana kila kitu mle ndani. Usipoenda wanatuma vipepo. Kwa hiyo watoto kama uko mjini watoto wanapigwa pigwa, biashara zinaharibika haribika, alafu wanakumbusha uende kule ukaabudu. Uende kule ukaabudu. Kwa hiyo mwishoni mwa mwaka utaona magari nauli zinapanda bei, watu wanakimbilia majumbani, sema kuna kikao, asikose mtu hapa. Na nini? Zile ni ibada. Sasa ibada zile na sadaka zile zinawafunga watu bila kujua, zinawafunga watu. Hakuna mafanikio ya kweli. Shetani sio mwema, hana asili ya wema. Mwema ni Mungu. Mungu ndo anatuwazia mema. Shetani anapofanya wema wote ule ni giriba, ni hadaa. Shetani ndio chanzo cha vifungo. Kama akisema anafundisha kama hao, atawafunga katika hili, atawafunga katika hili, atawafunga katika hili na kuwafanya wa kwake. Miungu wapendwa, nikueleze, ina nguvu kuliko uchawi. Ile mizimu ina nguvu sana, nguvu sana, kwa sababu inapelekewa sadaka mfululizo tangu miaka na miaka. Sadaka ile inazidi kuwatia nguvu na kuwafunga wale watu wa ukoo ule na ukoo ule. Sadaka zile zinapelekewa na wale makuhani wale wakuu, wanajua kwamba ikifika muda fulani wanampa sadaka ya mtu mle mle, wanachagua mmoja wapo apate ajali huko, kumbe wamemtolea miungu. Ni mashetani yale. Licha ya ng'ombe mzima mzima, na kule kuna ukatili, ng'ombe hata achinjwa, wakati mwingine anainamishwa hivi, anapigwa lungu, damu zinamwagika, wanamwagia mle kwenye nini, mavyungu yale, manini, mashimo yale ya manyoka yale.
Unaona? Mizimu kabisa. Miungu kabisa. Sasa sadaka ile, kwa sababu ile inanena. Anasema fulani fulani wote wako humo. Fulani mtoto wa kwanza kiume wanampeleka kule, wakishampeleka kule wanaombezea, wanamkabidhi, ndio wanamkabidhi kwa mashetani. Huyu naye kama mkine aje kuwa kuhani. Mtoto wa kwanza kiume wanamthamini awe kuhani katika miungu ile na kadhalika na kadhalika. Sasa vifungo hivi vilitufunga miaka mingi, na wengine wetu ndio sisi tumeanza Ukristo. Hata baba zetu hawajakuwa Wakristo kwa maana ya Ukristo hasa ya wokovu. Kwa hiyo vifungo hivi vimeendelea kwa muda mrefu. Vimeendelea kwa muda mrefu, na watu wanatembea kama wanafanikiwa katika jambo hili, wanapata shida katika jambo hili. Kufa kabla wakati, wakati mwingine hawa uzazi hamna, wakati mwingine matatizo kwenye ndoa, matatizo hiki na kile na kile. Ndivyo mashetani yalivyo. Wapendwa, zaka fungu la 10 tunapotoa kwa Mungu na utoaji kwa Mungu ni mmoja kati ya vitu vinavyofungua vile vifungo katika jina la Yesu. Amen. Tunaweza kweli tumeacha, lakini miungu bado ina nguvu kwa sababu kuna sadaka zimetolewa kule. Kwa hiyo sadaka ya damu ya Yesu ina nguvu, lakini kuna sadaka hizi lazima tunapotoa sadaka vifungo ndio vinakatika. Roho za mizimu zile zina nguvu kuliko wachawi wadogo wadogo. Kwa sababu hao wachawi wanatumia nguvu za giza. Miungu yale ni mapepo yenyewe, ni malaika wasi wenyewe wale. Ile ni miungu kamili yenyewe. Amen. Utamoja pendo wangu. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Farao alikuwa anakwenda kule kuoga nini asubuhi na mapema. Hakuwa anaenda kule kuoga ikulu, kulikuwa kuna maji mazuri. Anakwenda kule mtoni kwenda kufanya ukahaba na ile miungu. Ile miungu yake ambayo inamsaidia kutawala ile nchi. Na ndio miungu ya Misri ile. Mungu akasema nitaihukumu miungu ya Misri. Na wazee wa kwanza watakufa na kadhalika. Ile miungu ilikuwa inawashika wana Israeli, hamna kutoka. Hamna kutoka mpaka ilipopigwa ile, ndio wana Israeli wakatoka wakawa huru. Wakati mwingine hatutoki kwa sababu miungu ile ingawa tumeokoka, lakini tunapita katika shida fulani, hali ngumu fulani. Miungu ile sharti ishughulikiwe, ipigwe. Amen. Bwana Yesu Kristo ni Mwokozi, anapaswa kuwa pia ni mkombozi, kukomboa kile kitu. Si tu dhambi zetu, lakini tukombolewe katika vifungo mbalimbali, hasa hiyo bloodshed, hiyo vifungo vya ukoo ambayo inafuata damu, inafuata damu, inafuata damu hivi, kwamba hao wote walifanya maagano na shetani. Hao wote ni mali yake. Hata kama ametoka kule, lakini bado shetani ana uhalali kwa sababu hakuna sadaka ametolewa. Na sadaka ile bado inanena, hawa wa kwangu, hawa kwangu. Sasa ulipaji wa zaka na utoaji, kaka zangu, dada zangu wapendwa, inavunja vile vifungo. Amen. Sasa licha ya Mungu kuwa partner, lakini kuna vitu fulani vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Ngoja niwaeleze. Ulaya ilikuwa ni miongoni mwa bara masikini sana. Afrika tulikuwa matajiri sana kuliko Ulaya kwa muda mrefu. Lakini Ukristo uliingia kule, kuna kitu fulani walikigundua mababa wakafanya. Na kitu hicho ni utoaji. Amen. Hebu nikuonyeshe maandiko, angalia Wakorintho wa pili sura 8. Alafu tuanze na mstari ule wa kwanza hapo mpaka wa 4. Nataja makanisa ya Makedonia hapo. Wengi tunafahamu Wakorintho wa pili sura 8 mstari wa kwanza twende mpaka wa 4. Anasema hivi: tena ndugu zetu, tawataarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Makedonia ni Ulaya. Kwa hiyo ile Ulaya yote Europe ni Akaya katika Biblia, lakini Makedonia ilikuwa ni jimbo kubwa sasa huko Ulaya ya Kusini. Leo kuna nchi inaitwa Macedonia kule, na lakini ile ni ndogo sasa, lakini nyakati zile ilikuwa ni jimbo kubwa, ni kama nchi nzima. Alafu kuna miji mikuu miwili, Filipi na Tesalonike. Amen. Sasa eneo lile lilikuwa ni maskini, lilikuwa maskini, na maskini ule ulikuwa unaakisi hata ndani ya kanisa. Sasa anasema hivi: basi ndugu zangu, taarifa habari ya neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, tuseme walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Dhiki hizi sio dhiki mapito haya na nini, dhiki kwa maana dhiki shida ya kipato. Dhiki nyingi. Wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi. Naomba tuseme na umaskini wao uliokuwa mwingi.
Na umaskini wao uliokuwa mwingi.
Walikuwa maskini kweli kweli, kama tu walivyokuwa Korea Kusini. Korea Kusini nilipata neema ya kufahamiana na Korea kidogo, na kama Mungu nilisoma chuo chao, lakini kwa hapa Tanzania. Na wa Korea Kusini sasa hivi ni nchi ya 10 kwa utajiri duniani. Ile pato lao la taifa. Ukienda Korea Kusini ni kama tu Ulaya, hakuna tofauti. Kwa katika mpangilio wa nchi tajiri yenyewe ni ya 10. Na hakupata uhuru mbali sana na Tanzania. Wakati mtumishi wa Mungu David Mchoa anaanzisha kanisa, ilikuwa mwaka 1958, wakati anapambana ndio anaanza, ametoka Marekani anakuja kuanzisha kanisa. Hali ilikuwa ni mbaya, maana walikuwa wanamwabudu Mungu Budha. Wanasema wenyewe kwamba hata kija mgeni kumwandalia chakula cha hivi, walikuwa hawana uwezo huo. Kama mgeni amekuja, maana walikuwa wanapenda ukarimu, wamwandalie kitu fulani, hata kumwandalia hawana ule uwezo wa kumwandalia. Yaani wanabaki tu na njaa na nini, basi kunywa maji nini, hawaeleweki. Hali ni mbaya ya kiuchumi. Korea Kusini walijifunza hizi kanuni za utoaji. Korea Kusini leo wako mbali kwa mbali mno. Ni moja kati ya nchi tajiri duniani. Kanuni ni hii, kama sasa ilivyokuwa Ulaya. Ulaya usifanye kama walikuwa matajiri wale. Afrika tulikuwa tumewazidi kwa mbali tu, mkamali tu. Ukisikia zile maeneo ya Mali, Timbuktu kule na kadhalika, tulikuwa tayari ustaarabu ulifika huko Kushi nini. Ulaya ilikuwa haijulikani sana sana Mashariki ya Kati na huko. Lakini Ulaya kule hali ilikuwa ni nzito. Na hali ya hewa ilikuwa ni mbaya, ardhi hawana nzuri. Historia ya Uingereza wale wakaanza kulima viazi vinene vidogo vidogo. Kwa hiyo wakawa wanakuja na meli, wanakuja huko Afrika Kaskazini, maeneo ya Liberia na kadhalika. Anachukua udongo, anachukua udongo. Ni kama wanaiba tu, wanachukua udongo kwenye meli, alafu wanakwenda wanamwaga kule. Ili wapate ardhi ya kulima viazi, wanaita viazi Ulaya hivi, viazi mviringo. Hata ardhi yao ilikuwa ieleweki, mawe mawe na kadhalika. Kwa hiyo wanamwaga eneo kubwa, alafu ndo wanalima, ndo wanastawi na nini, wanastawisha. Umaskini kila mahali. Sasa hawa Macedonia hawa, umaskini wao ulikuwa mwingi sana. Lakini angalia siri waliyofanya, kanuni waliyogundua. Angalia maandiko yanavyoendelea kusema. Utoaji. Utoaji anasema umaskini ulikuwa mwingi sana, uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana na washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa yale yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Amen. Walijitoa wenyewe kwanza, mstari unaofuata wakajitoa kwa Bwana nini, alafu wakawa wanatoa. Kwa hiyo wakawa wanapanda, wanatoa, wanatoa. Na umaskini ule hali ikaanza kubadilika. Ulaya tunaiona leo haikuwa vile miaka zamani. Ile Ulaya ilikuwa ni hali mbaya. Mababu zao, mababa zao walijua kanuni, wakaanza kumtolea Mungu, kumtolea Mungu, kumtolea Mungu. Laana ya umaskini ikaanza kuvunjika. Laana ya umaskini ikaanza kutoweka. Leo Ulaya wako mbali sana. Na mpaka leo bado wanaendelea. Sasa angalia Afrika tulipokosea. Na hata tulipata uhuru tulikuwa tunapenda kupokea. Amen. Si maandiko yanasema heri kutoa kuliko kupokea. Baraka zipo katika kutoa. Sasa kilichotokea tangu tupate uhuru, nchi zetu hizi Tanzania ikiwa mojawapo na kadhalika, wewe piga mahesabu ya pesa tulizopokea kutoka Ulaya, mashirika hayo, sio Denmark, ya misaada hayo, Danish sio nini, mashirika ya Kimarekani, USAID. Tangu tupate mpaka leo ni mabilioni kwa mabilioni ya dola. Ziko wapi? Ziko wapi? Ndivyo tunazidi kudidimia.
Kwa sababu yakitoka majanga wengine wazee wanatuchangamkia, kuna misaada kule, jamani kuna mafuriko, tuwapelekee kitu na nini. Sisi tumebana kama mataifa, lazima tunacho kidogo. Sasa tunavyobana, kumbe na sisi tumepata fursa tuwape ili tufunguliwe. Amen. Pamoja upande wangu. Kutoa. Sasa nimesema sadaka ina neno. Hebu tuangalie habari za Kornelio. Kornelio mtu wa Mungu ndio mataifa wa kwanza kupokea wokovu. Na yeye alikuwa Mrumi, akida kikosi kile cha Kiitalia, huyo ni nini? Mataifa, alikuwa Mrumi yule, lakini alikuwa mcha Mungu. Sasa anamuomba Mungu hivyo hivyo, anamuomba, anajua yuko Mungu wa mbingu na nchi, lakini hakuwa Myahudi. Yeye alichokuwa anafanya kitu kimoja, anamuomba Mungu sana, alafu anatoa sadaka. Anatoa sadaka daima, anawapa watu sadaka hizo, anatoa sadaka, anatoa sadaka. Mungu mwenyewe akatuma malaika. Malaika aende azungumze na Kornelio kwa habari ya wokovu maalum sana. Amen. Hebu angalia kwanza Matendo ya Mitume sura ya 10, alafu tutaona hapo. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 10. Hebu tuangalie kwanza kwa haraka. Anasema hivi. Kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Tusome tu. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Huyu ni CO, commanding officer, alikuwa na kikosi hapo cha kijeshi na ambacho kinaitwa Kiitalia. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Amen. Ndicho alichosema Bwana Yesu, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa, kushindwa, kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachopimiwa vifuani mwenu. Sasa mstari wa 3, akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Hebu tuseme na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa zile sadaka zinaweka kumbukumbu. Licha ya kumbukumbu zinamkumbusha Mungu. Anapoomba anasema, sikiliza maombi ya mtu huyu, sikiliza maombi ya mtu huyu, sikiliza maombi ya mtu huyu. Sadaka haipoteagi. Amen. Na kwa hiyo sadaka haipoteagi. Sadaka tukitoa sadaka inakwenda kuwa kumbusho. Kadri tunavyotoa zinakuwa kumbusho mbele za Mungu pale. Ndio maana maombi yakisindikizwa na sadaka inakuwa ni jambo zuri, na kati mtu mwombaji na mtoaji, ina maana ana nafasi kubwa sana ya kupokea kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Hebu nikusubirishia andiko lingine. Ile Zaburi ya sura 20 tunaifahamu, lakini tusome mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale uone. Ndicho hicho. Zaburi sura 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Zaburi sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema hivi: Bwana akujibu siku ya dhiki. Amen. Unaweza kuona katika mazingira fulani tunaweza kupitia katika dhiki kubwa, katika matatizo fulani, pengine ajali ya ghafla, alafu kuna uokozi ukatokea. Uokozi ule hauwagi bure hivi hivi, kuna kitu fulani tulifanya, kuna kitu fulani kilifanya, kuna kitu fulani kimetusevu. Amen. Na wakati mwingine mara nyingi inakuwa vitu vile, aidha maombi yetu yale ya akiba au sadaka, hasa zaka. Amen. Ndio pendo wangu. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3 tunauona, azikumbuke sadaka zako zote. Naomba tuseme azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Alafu mstari wa 4 tunaupenda kusoma mstari huo, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Sasa mstari wa 4 tunasema Mungu atanipa sawa sawa na haja zangu. Kuna kitu kimetangulia hapa. Amen. Kupewa haja za moyo wetu na kutakabali mambo yetu yote, ina maana sadaka zinanena, zinamkumbusha Mungu. Zinamkumbusha Mungu. Zaburi hii inazungumzia matoleo pia.
Kwamba matoleo yanafanya nini? Bwana atupelekea msaada kutoka pake kwenye matatizo kwa sababu kuna kitu kinamkumbusha. Ndio alichoambiwa Kornelio kwamba zile maombi yako na sadaka zako zimekuja mbele zangu na kuwa ukumbusho. Tuko pamoja? Mbele za Mungu. Amen. Pamoja bwana wangu. Sasa utoaji unavunja laana ile mizimu. Baba, yale yanawatesa watu, maombi peke yake haitoi pale. Na kama mtu tu anaomba, anaweza kaomba akafunga na kadhalika. Na wakati fulani tulikuwa kwenye mlima maombi kule, ambao ndio nilikutana na ndugu yangu. Amen. Sasa mlima maombi kwa Morogoro, tunaendaga watumishi wa Mungu kule kuomba. Sasa huyu mtumishi mmoja akawa ananisimulia habari za nini? Habari za mtu mmoja. Yule mtu wake huyo, yule mtu alikuwa tajiri sana. Alafu akafilisika, akawa hana kitu. Alikuwa tajiri mno, milionea, akafilisika sana. Sasa kila kifanya sasa kimekataa. Kwa hiyo akawa anaomba, na kwa sababu alikuwa anapendwa, mtu wa Mungu, watu wanampenda. Kwa hiyo akawa wakati mwingine wanafunga, wanaomba kwa ajili yake sana. Sasa siku moja hiyo wakati anaomba, ikasikika sauti, yaani akaambiwa sasa, mwambie huyo mtu atoe sadaka. Atoe sadaka. Na basi yule mtu baadaye mtumishi akamwambia pale, basi kwa kuwa alikuwa hana kitu kabisa, amefilisika, lakini alikuwa yuko mbali sana. Sasa alikuwa mbali sana kiuchumi. Sasa akashirikisha ndugu zake. Kwa hiyo sadaka yale aliambia chakula sadaka, yeye alichofanya akasanya watu akamchangia changia, akanunua ng'ombe. Akasema sadaka mimi nataka nitoe ni ng'ombe. Basi akasema basi. Kwa hiyo wakafunga siku moja, wakamwomba Bwana itakabali sadaka hii. Miungu iko hivi, kuna sadaka zile ambazo wanatoa kama damu na kuna sadaka ya vitu vingine. Damu ya Yesu inafanya kazi, lakini sadaka zingine zinaua, zinaangamiza zile sadaka zingine walizokuwa wanatoa kwa miungu, yani kama ni deni linalipwa. Amen. Na kwanza hivi, kwa mfano wako majini mahaba, pepo wa shirati wa majini mahaba, wa wengine unaweza kumwombea hapa akatoka, lakini baada ya muda akarudi tena, akatoka, baada akarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine huyu katolewa mahali, kaolewa katika ulimwengu wa roho, majini amefunga naye ndoa. Kwa hiyo kuna kwa agano fulani sadaka inarudisha mahali ile. Amen. Ingawa sadaka inatoka kanisani, mahali inavunjwa kwa mtumishi wa Mungu anasema sasa imelipwa, imelipwa. Ina maana ile ndoa inafutwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Sasa hivyo hivyo zile sadaka zilikuwa zinatolewa kwa miungu, zinatolewa kwa miungu, zinadai. Anasema huyu ameokoka lakini huyu ni wa kwetu kwa sababu kuna sadaka zimetolewa kwa ajili yake. Tuko pamoja? Sasa alivyotoa ile sadaka ng'ombe, anasema ilikuwa kama Jumapili, basi pale akachinja na wali na nini, akawapa majirani, jamani njoni mchukue tu nyama na nini, njoni hapa tule na nini. Kwa hiyo sadaka kwa sababu aliombea kwa siku moja alifunga, alafu akaiombea kwa Bwana itakabali, sasa ifute hiyo nini. Kwa sadaka aliyotoa wao walivyoelekeza kwamba aliguswa atoe ng'ombe, lakini sio lazima ng'ombe. Amen. Yote kitu unaweza ukatoa kwenye bahasha na nini, ukatoa, ukasema mtumishi wa Mungu natoa hapa madhabahuni, ukapiga magoti ukaiombea mwenyewe, ukasema mtumishi wa Mungu niombee, nina jambo langu hivi na hivi na hivi, alafu akajibu. Sasa usizani hawa au wengine wanaosema sadaka ukombolewa na nini, wale wanachanganya, wanachakachua, ingawa kuna uongo, lakini kuna sehemu ya ukweli mle, kuna ukombozi kabisa unatakiwa ufanyike. Amen. Jumapili wamefanya kitu kile, Jumatatu anapigwa simu na mtu ambao alisaulika, kila mtu amemsahau, hawamtaki tena. Jumatatu mtu mmoja anapiga, wewe uko wapi? Mbona siku hizi huonekani? Nimesema bwana, mambo yamekuwa mabaya, hivi kila kitu kimekwisha. Kimekwishaje bwana? Mambo yamekuwaje? Anaanza kujieleza na nini, na sababu ngoja tutaangalia. Jumanne akapigwa simu nyingine na rafiki yake mmoja ambaye amemsahau kutoka Komoro, sijui Komoro, sijui Morocco, hapo sikumbuki vizuri. Alivyojieleza akasema sasa basi nitafanya kitu kwa ajili yako, tumetoka mbali. Alafu tutajua uko mbele safari. Fungua akaunti na nini. Kwa mara ya kwanza anashangaa, aliingiza pesa akawa anatetemeka hivi zile pesa, akamuongezea pesa kitanzania shilingi milioni 100. Milioni 100. Na tangu pale hivi leo amerudi pale pale, ni milionia mkubwa. Unaona? Sasa maombi yangeendelea hata mwaka, hata miaka 10 yangeendelea, lakini Kuna kitu fulani kilitakiwa kitendeke pale. Amen. Sadaka wapendwa ina nguvu, ina nguvu. Mungu kweli, Bwana Yesu amemwaga damu yake msalabani na kwa ajili ya kutukomboa na kutufungua, lakini ukweli kuna kitu kinatakiwa tutoe. Utoaji ule wa zaka, utoaji wa sadaka, utoaji kadri tunavyotoa, kuna namna ya kufunguliwa sisi wenyewe pia katika jina la Yesu. Amen. Usije ukasahau hiyo. Na zaka si tu inabariki. Anasema nami kwa jina nitamkemea leo, maana Mungu si partner. Ibilisi anataka kuja kuona, anambia wewe unaenda. Hii ni mali yangu. Mimi na huyu tuko partner. Kwa hiyo toka. Sio maana kukemea. Nitamkemea naye wala hataharibu mazao yenu. Ibilisi ni mharibifu. Amen. Sasa kwa hiyo ustawi unatokea pale tunapokuwa partner na Mungu. Amen. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Kama hujawahi kuanza kulipa zaka, anza leo katika jina la Yesu. Amen. Uwe mwaminifu katika zaka. Sema leteni zaka kamili, sio kipande. Na nasema hizi ni sheria za kifalme. Mfalme alazimishwi, anapenda kwa kutoa. Maana sisi tumefanyika ufalme wa kikuhani, si ndio? Wafalme makuhani. Na lakini tukimpenda Mungu hilo kwetu litakuwa jepesi. Na tukianza hivyo tukamjaribu, tutaona Mungu akitufungulia vitu ambavyo vilikuwa vinatutesa miaka na miaka. Mateso kwenye ndoa, mateso ya utasa, mateso, chanzo kingine ni miungu. Na miungu inadai, ndio unaanza kuombea kwamba lakini mbona bado napata nafuu kidogo, narudi kule kule, na kuna kule kule. Hivi na hivi. Embo tufanye na hili jambo pia, alafu tuone Bwana atakavyotufanyia. Amen. Tangoja penda wangu. Na zaka ni agano, ni agano la kufanikiwa na Mungu. Ndio maana kabla wakati wote unapotoa sadaka kule nyumbani, ukija hapo ukiona bahasha yako na nini, inene neno, zungumza, itamkie maneno. Hata kabla hujatolea hapa, mtumishi wa Mungu aje kuja kuombea na nini, wewe mwenyewe anza kuombea, anza kuombea, itamkie, itamkie, itamkie. Mbona wachawi wanatamkia zile sadaka kwa ajili ya kuloga watu? Kwa hiyo wewe zitamkie, tamka, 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 tamka. Bwana ulisema kwamba leta zakani kamili ghalani mwangu. Ulisema tukifanya hivi utafungua madirisha mbinguni na kumwaga baraka. Wewe si mtu atasema uongo. Bwana ionekane, biashara yangu ionekane, hiki kionekane, hiki kionekane, watoto wangu shuleni waonekane, hiki kionekane. Wakati kama unatoa sadaka hivyo, tamka wewe mwenyewe. Unapoleta madhabahuni, maana yake tayari ulishatamka maneno. Amen. Na mtumishi wa Mungu anapotamka maneno ni kumalizia tu, lakini la kwanza amini, tuamini, tamke. Zaka kaka zangu dada zangu na sadaka ndugu zangu wapendwa zina nguvu, tusidharau. Amen. Mafundisho yote yanayofundisha kwamba hakuna zaka katika Agano Jipya ni uongo. Lengo ni shetani aendelee kutufunga, aendelee kuwafunga watu, tuyakatae katika jina la Yesu. Kabla ya Torati, zamani kabisa zaka ilikuwepo. Ibrahimu alilipa zaka. Torati ilikuwa haijaanza. Torati ilianza mlima Sinai na Musa. Lakini Ibrahimu alitoa zaka kwa Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Alafu akaleta mkate na divai. Si ndio Bwana Yesu huyu? Mkate mwili wake na divai damu yake. Haleluya. Na Yakobo naye wakati anamkimbia ndugu yake Esau, akaweka nadhiri pale pale Betheli. Akasema ikiwa ndio Mungu wangu, nikienda nikarudi katika kile utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10 ya mapato yangu yote. Kabla hata Torati haijaanza. Kwa hiyo zaka ilianza hata kabla ya Torati ya Musa. Amen. Na Agano Jipya Bwana Yesu anatufundisha. Ambaye ndio mwalimu mkuu Bwana wetu anasema haya imepasa kuyafanya mtakatifu, wala mengine msi yaache. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa wangu. Sasa kwa wakati wako utasoma Wakorintho wa pili sura ya 9 yote hiyo uone nguvu ya utoaji. Wakorintho wa pili sura ya 9, Paulo mtume anafundisha utoaji. Sura yote hiyo anafundisha utoaji. Pandaye haba atavuna haba, Mungu penda atoe kwa moyo karimu, naye panda mbegu atazizidisha na kadhalika. Yote inazungumzia utoaji. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kama umeelewa haya unaweza kuongea na Mungu. Chochote unaweza kuongea kama Bwana nimeelewa. Wakati mwingine Ibilisi amepata nafasi kwa sababu nilikuwa sijaelewa hili, au wakati mwingine nilikuwa natoa zaka ili mradi tu bila imani, au wakati mwingine nilikuwa sitoi zaka kamili. Unaweza kwamba jifunze sasa, anza sasa, anza unapoanzia. Lipa zaka, toa na sadaka, alafu uone Mungu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Tuone kama Bwana atafanya kitu. Hakika Bwana atafanya kitu na kuzidi katika jina la Yesu. Tuseme amen. Tusimame mbele za Bwana. Amen.
Na kama umejifunza kitu fulani, njoo mbele za Mungu, mshukuru Bwana, alafu mwambie Bwana jambo fulani. Zungumza naye, zungumza naye, zungumza na Bwana jambo fulani, na mwambie Bwana, na sijafundisha kama sheria, nimefundisha kama kanuni. Na unaweza kuanza kulifanyia kazi hilo neno, alafu utaona mkono wa Bwana ukifanya. Amen. 1 ya 10 ni ya Bwana, alafu 9 ya 10 ni ya kwetu. Alafu zungumza tu na Bwana. Mwambie Bwana, tunachoongeza kutoka pale ndio inaitwa kutoa, lakini 1 ya 10 tunalipa. Amen. Paza sauti yako, mwambie Bwana sasa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, zungumza na Mungu. Zungumza.